Chetu inaanzia hapa katika hili jumba la kifahari. Kuna hodi na gongo hapa. Mchizi anayefika anaitwa Tony. Asa madam, nimefika hapa kukupatia huduma kama jinsi ambavyo unahitaji. Madam akamwambia haina shida, twende ndani tukafanye mambo yetu. Lakini yule dada ana mume wake. Mume anafika hapa, anashangaa nyumba ipo kimya sana, ikabidi apande juu. Bwana, alipofika hapa anashangaa kuona mke wake anafanya mapenzi tena katika kitanda chake. Bwana mchizi amechoka, yuko zake sebuleni hapa ametulia, lakini kidogo yule mchizi amegundua ya kwamba nimefumaniwa. Alipofika ikabidi apige goti, akamwambia bwana, samahani sana bro kwa yote ambayo yametokea, lakini mimi sina hatia, mke wako ndio ameniita hapa, huwa ananilipa ili mradi niweze kufanya naye mapenzi. Please bro, naomba unisamehe. Akasema sawa, lakini hebu niulize kitu kimoja, hivi unawezaje kuingia katika nyumba yangu mimi alafu unaenda kufanya mapenzi na mke wangu katika kitanda? Ina maana uko serious kweli? Akamwambia sasa sikia, kabla sija kuua naomba utoke. Toka. Bwana jamaa ikabidi asepe, lakini haya maumivu ambayo anapitia mchizi ni matari kweli kweli. Baadaye yuko zake hapa anaamka usiku wa manane, kichwa kinamuuma kweli kweli. Yawezekana alilala pale, ikabidi aingie moja kwa moja chumbani kwenda kulala. Lakini ajabu, tunaona madamu amelala hapa, hatujui kama ni mzima au amefariki. Wacha tuone. Asubuhi hii hapa kuna simu iko mezani hapa inaita. Hii simu ni ya madamu. Mchezi ni wa kwanza kuamka, anasikia simu inapiga kelele, ikabidi aende moja kwa moja kuipokea, lakini alipotazama akaona sio yake, ikabidi aende kumwamsha Joy. Joy ni mke wake, lakini kila anavyomshika inaonekana Joy amepoteza fahamu. Bwana, ile kumgusa anagundua Joy amekata moto. Anajiuliza ilikuwaje? Mawazo ni mengi, lakini ilikuwaje hadi mchizi amefika hapa? Bwana, hawa ni wanandoa, walikuwa wanapendana sana. Mchizi hapa anaitwa Dani, bibi anaitwa Joy. Leo mwamba anaenda kazini, dada anamwambia bwana, naomba uwahi kurudi. Akasema sawa, hata usijali, nitaenda, najua jinsi gani ambavyo unanimisa. Akasema sawa, uende basi, uwahi kurudi ili mradi tufanye mambo yetu. Mchizi ikabidi aingie katika gari moja kwa moja. Jioni hii hapa mwamba aliwahi kurudi mapema kabisa. Asema leo nimerudi, nahitaji unipatie matamu. Dada akasema hata usijali, je, unahitaji matamu yapi? Lakini asubuhi ya leo mchizi upo kazini, kuna dada huyu hapa anaitwa Lecho, akawa anamshawishi kingono, akasema boss, mimi sihitaji. Akasema wewe unaogopa kitu gani? Mimi nakupenda. Akasema hapana, wewe una mwanamke tayari, sasa inakuwaje tukaingia katika mahusiano? Please, naomba sana basi ujiheshimu. Lakini wakati anaongea bwana mchizi akampiga busu kidogo, mke wake anafika. Alipofika mwamba ikabidi azuge, ikabidi amwambie dada, chukua faili zako haraka uondoke. Lakini maadamu hapa aliona kila kitu ya kwamba walikuwa wana kisi. Dada yuko nyumbani amekasirika. Mcheza alipofika hapa ikabidi amwambie tu, mke wangu, naomba sana unisamehe kwa kila ambacho kimetokea, lakini yule dada mimi siko naye katika mahusiano, ni issue tu ilitokea, ndio maana ametukuta katika mazingira yale. Mama akamwambia sawa, nilichokiona nimekiona, lakini nikija kurudisha majibu ya yale ambayo umeyafanya usije ukanikasirikia, nimeona kabisa unanisaliti. Akasema hayo sasa ni maneno gani? Mimi ni mwanamume nimekosea. Akasema sawa, wewe si unajifanya unapenda sana wanawake, fanya, lakini siku na mimi nikikulipiza usije ukakasirika. Hey, dada kuhitaji hata kuongea zaidi. Mwisho wa siku akaondoka. Lakini leo mchezo yuko hapa, kuna hodi na gonga, ni yule dada Lecho ameleta mafaili ya kazi. Mchizi analalamika, asema kwa nini umefika nyumbani kwangu, si nikwambia usije? Akasema jamani, kwani shida iko wapi? Akasema shida hapa kuna mke wangu, unafikiri siku ile alijisikiaje? Akasema sikia, mimi nimeleta faili tu za kazi hapa, sina kitu kingine ambacho nakihitaji. Akasema sawa, nigee hizo faili nizitazame ili mradi uweze kuondoka nazo. Alipozicheki akamwambia haya, chukua faili uweze kuondoka, usije kunisababishia matatizo zaidi. Mchizi ameogopa sana kutokana na biti la mke wake. Lakini leo kuna dada wa kazi katika nyumba hii yuko na mshikaji fulani hapa kidogo. Madam Joy amefika, akamsalimia akasema, hebu niambie huyu ni nani? Dada wa kazi akasema bosi, huyu hapa ni binamu yangu, ni rafiki yangu sana. Ikabidi wasalimiana kidogo, lakini ajabu mama akawa anamtazama yule kijana kwa matamanio sana. Akamuuliza karibu sana, lakini mbona unaonekana ni handsome sana? Akasema ni kawaida tu madam, nimekuja kwa rafiki yangu. Akasema basi sawa, haina shida, lakini mtazamo wake haukuwa mzuri kabisa. Baadaye Dada wa kazi huyo hapa anafika, ikabidi apige goti hapa, akamwambia madam, kiukweli yule ambaye amekuja leo ni boyfriend wangu, kama umemtamani naomba ukae naye mbali please, mimi nampenda sana. Madam akamtazama akasema, Susan unasemaje? Nimekwambia hapo umefuata kazi au umefuata mapenzi? Dada anasema yule ni mume wangu. Akasema sawa, kama ni mpenzi wako basi hama, usije ukalete mapenzi katika nyumba yangu. Kama nimemuona na nimempenda nitamchukua, kwa sababu wewe umekuja kufanya kazi hapa. We dada wa kazi amechukia kweli kweli. Lakini leo Lecho amefika tena. Ajabu, leo akakutana na yule mama akasema, we umefuata kitu gani katika nyumba yangu? Yaani unakuja tena kumshawishi hapa? Akasema sikia, mimi simuhitaji mume wangu. Akasema sawa, kama haumuhitaji mume wangu unafuata nini nyumbani kwangu? Akasema nimekuja kwa ajili ya issue za kazi. Akasema kazi kitu gani? Wewe ni malaya tu kama jinsi ambavyo unavyoonekana. Sikia, naomba muache mume wangu. Akasema sikia, mimi sio malaya. Bwana Wakashikana, lakini mwisho wa siku dada akaondoka. Leo ni asubuhi, mchizi amelala hapa. Ajabu, dada wa kazi anaingia hadi chumbani kufanya usafi. Mwamba ikabidi amuulize mke wangu yuko wapi? Dada akasema ameenda kwenye mazoezi. Akasema oh, hata sikiliza nikwambie Suzani, unajua mimi ninakupenda muda mrefu tu, lakini naogopa kukwambia. Akasema ah, bosi, mambo gani hayo? Akasema sio mambo gani, mimi ninakupenda wewe, kama inawezekana naomba unipatie penzi. Akasema ah, mimi kiukweli siwezi nikafanya na wewe mapenzi kwa sababu wewe ni bosi wangu. Akasema ah, hebu acha kwanza utoto. Mchizi akasimama. Aliposimama akamfuata, akamwambia sikia, unajua Suzana, nitakupa mishahara miwili kwa wakati mmoja. Please, nahitaji tu penzi lako. Kama unakubali basi nipatie cha asubuhi. Dada hey, akakubali. Yawezekana analipiza kisasi, lakini sio kuu iliyofuata ndio ile siku ambayo mchizi aliweza kumfumania mke wake akiwa anafanya mapenzi. Baadaye akamfuata hapa akamwambia, wewe unathubutu vipi kuingiza mwanamume katika chumba changu alafu unafanya naye mapenzi kitandani kwangu? Kweli hii ni heshima ya wapi? Dada na dharau, mchizi anaongea, anamtazama kwa jicho la dharau kweli kweli. Anaambia sikia, wewe si ndio ulioanza? Wewe nilikukuta na wanawake wengine. Akasema sawa, kwa hivyo unalipiza kisasi? Akasema ndio, nalipiza kisasi kutokana na kile ambacho nimekifanya na hutaweza kunifanya kitu chochote. Akasema unasemaje? Unathubutu vipi kusema hivyo? Baadaye dada yuko hapa, bwana mchizi ndipo alipokuja na pombe zake akaenda kumkaba bibie moja kwa moja. Pombe zilikuwa kichwani, alipomkaba na kuona bibie amekata moto. Bwana mchizi ikabidi akimbie sehemu hii. Bwana, hiki ndio kilitokea hadi mchizi akafanya mauaji. Ameua lakini bila kukusudia, kutokana na pombe ambazo zilikuwa kichwani. Asubuhi afande amefika hapa, akamwambia uko chini ya ulinzi. Akasema sawa, lakini nimeua bila hatia na huyu hapo ni dada wa kazi, hana kosa lolote. Akasema sikia, utaenda kituoni kujibu yote ambayo yanakuhusu, kwa hivyo usije ukataka nitumie nguvu hapa. Akamwita afande na moja kwa moja akaja kumkamata. Lakini leo Tony anafika sehemu hii. Alipofika akamkuta dada wa kazi, akamuuliza amefuata nini? Akasema nimekuja kumuona Madam Bosi kwa sababu ana mzigo wangu. Akasema sikia, nimekwambia ondoka kwa sababu madam hayupo katika hii nyumba. Akasema jamani, hebu sikia, usije ukaleta wivu hapa, mimi nimemfuata yeye, please naomba uniache bwana. Chiza akaingia ndani. Alipoingia dada akamfuata, akamwambia na amekwambia naomba uondoke, bosi hayupo. Akasema jamani, mimi nimemfuata, mbona ameniahidi leo ndio nije? Akasema sikia, bosi amekufa. Akasema unasemaje? Inakuwaje bosi amekufa? Akasema ndio hivyo, bosi amekufa, kwa hivyo wewe pumzika tu hapo, unywe maji uondoke zako. Bwana mchizi kachoka, kuna glasi pale ya maji, ikabidi achukue anywe maji walau aweze kuondoka. Lakini alipokunywa maji haya, dada akachukua ile glasi na kuondoka. Bwana huyu mjinga ya kufikiria haraka haraka, unakuwaje umemfanyia mtu makosa alafu unaenda kunywa maji kizembe kama hivi? Bwana tumbo likawa linambana katika yale maji. Dada yule aliweka sumu kwa sababu mchizi alicheza na hisia zake, alimsaliti kinyama. Mwisho wa siku dada afanyaje? Kwenye maji akaweka sumu. Baadaye anafika hapa anamkuta anaugulia kweli kweli, asema wewe umeniwekea sumu. Akasema ndiyo, nimekuwekea sumu kutokana na upumbavu ambao umeufanya. Haiwezekani ukanisaliti hali yako mimi nilikuwa nakupenda sana, utakufa kifo kibaya kweli kweli. Bwana usaliti ni mbaya, lakini ndio hivyo. Asubuhi hii hapa Dada akaona hii ni kesi, akachukua mabegi yake anataka kusepa, lakini kidogo kuna mtu anampigia simu hapa, alafu kuna kitu amekisahau, ikabidi aende juu kwenda kuchukua alichosahau. E bwana, ile anarudi, askari amefika hapa, anasema unakuja kwangu kuna nini? Mimi nahitaji kusafiri. Akasema sikia, uko chini ya ulinzi na kuanzia sasa kesi yako ni mauaji kutokana na yale ambayo umeyafanya. Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa utakao umelipata, nalo ni usaliti haufai. Kama upo katika mahusiano, basi jitahidi sana kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako. Unajua uaminifu ni kitu kidogo sana, lakini pindi unapokuwa mwaminifu, basi mapenzi yako yanakuwa imara kabisa. Matukio haya yamekuwa mengi sana, kuweza kuuana, kuchomana kisu, lakini nikwambie tu kweli, mapenzi yanauma. Kusalitiwa na mtu ambaye moyo wako unampenda kweli kweli, maumivu yake yanaweza kukufanya ukafanya tukio la ajabu sana kiasi kwamba hata jamii ikashangaa. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.